Last Monday tukiwa kule Mukuru, hamjaiona watu wana furaha ambayo inatoka kwa roho. Mama ambaye hangewahi imagine. Unajua some things, and we were discussing with the president, even in their wildest prayer. Unajua hata ukiomba Mungu kuna vitu unaomba alafu unaachia hapo. Hao watu wa Mukuru hawajaiombea nyumba. Ati nyumba iko na choo ndani, iko na hot shower, maji moto ambayo inatoka juu. Your Excellency, Nairobi most of us hatujaiona shower. Maji ni ya karai, tunaoga bottom up, hivi ukichota. Yaani shower inatoka maji moto, wako na wifi kwa shilingi 10 peke yake, wifi internet. Hapo kuna hospitali, kuna shule. Do you know for some people they have never prayed about that? But you have been consistent. Tuliona wamama na watoto wengine wamekaa hawaamini, wanapiga picha ati wamekaa kwa choo, ati choo iko ndani ya nyumba. May God bless you, Excellency. Keep doing it. That is the most beautiful, and you said it was the most consequential day of your political career. I saw tears of joy. Yani watu hawaamini. Na nimeona some sections of the media trying to trivialize that great thing you did. Just ignore them. Keep doing the right thing. Vile ulianza, watu walisema nyumba zitajengeka. Watu walisema hatutaki housing fund. Somebody somewhere could ask, nani alikuambia Wakenya wanataka manyumba? So mtu ako na nyumba yake, uko na choo kama 5 kwa nyumba yako, inakusumbulia nini Mkenya ambaye hana, anakaa kwa sewage? Wakenya ambao wanachomekewa kila siku, kulala kwa wasiwasi, akipata nyumba mbona hutaki apate juu uko nayo? I think shame on such leaders and on those media houses. You're doing a great thing. Be encouraged, na sisi tuko nyuma yako. As Nairobi County, anything required. Si rais aendelee na hiyo kazi? Kibra, mnataka hizo manyumba ama mtaki? Mnataka kama hizo za Mukuru na better zaidi, si ndio? Affordable housing. Your Excellency, please keep at it. Whatever is required for Nairobi. Now my MC wangu wanajua approval nafanya in one day. The approvals, the completion certificate, hata hiyo tushatoa tayari. The water connections, the sewer connections, tuko hapo na wewe. Your Excellency, umesikia tumekuwa na msiba. Tumekuwa na msiba jana hapa Kibra. We've lost 9 people. Na kuna wale wako hospitali. Hii wiki nimepoteza watu 15 Nairobi. Monday tulikuwa na msiba Mathare, moto. Tuesday tumekuwa na msiba tena Nairobi. Wakati msiba wa hapa Makina imefanyika, wakati huo huo pia Mukuru kwa Reuben tumepoteza mtoto mmoja kwa moto. The common strand in all these fires, Your Excellency, is energy related. It is energy. Either gas, but mingi ni illegal power connections, ambazo hizo illegal power connections zinafanya kuchomeke because of the substandard cables that are used and the substandard equipment. Your Excellency, tumekuwa tukiomba. Hakuna waziri wako sijaenda kwake. Hata juzi tu nimekuwa na mkutano last week na waziri Opiyo Wandayi about Komarock, and I briefed you about it. These illegal connections in the city have been there. If you can't beat them, join them. Nikamwambia atafute hawa watu ambao wanauzia wananchi stima in our informal settlements. Awatafute. Tuwapunguzie tariff ya stima. Alafu tuwapatie vifaa ambavyo vinafaa wawe distributors. Otherwise, we'll have a fire each and every day. In 1 month, I remember in January I had 70 fires in 1 month. Na wananchi wakiwa hapo hawaoni, hawajui kuna moto pia kwingine. These fires will keep on going on. Mathare, there's a fire almost every 2 days. The models that have been used globally about social connections to power. That is the solution that we ask for. Social connection, EPRA, if you direct Kiptoo, watapunguza tariff. Tuwapatie ile cable ambayo inafaa, wawe distributors, owner distributors. Mheshimiwa Ruku, nashukuru umekuwa Mathare na umekuwa Leo uko hapa na sisi. If you attend to every fire, Mheshimiwa Waziri, you will do nothing else in the Ministry of Public Service. There's no other job you will do. You will just be in Nairobi, kesho uende Mlango Kubwa, kesho kutwa uende Mukuru kwa Njenga, alafu uende Kayaba, alafu uende. Let's get something that is sustainable. Si tumechoka na hizi moto? Tumechoka nazo. Sasa kuna watu hawajui wataenda wapi. Kuna mzazi alikuwa ameshikilia watoto wake hivi, maiti imepatikana sasa ameshikilia watoto wake. Kuna familia ambayo ilihama hapa just one month ago, wamechomeka. Kuna kijana wa kule PAG Kibra ambaye anacheza keyboard kama wewe tu, young boy, he is no more. This must come to an end.